Bwana ana kitu kipya kwa ajili yetu siku ya leo.
I'm sure that God is going to do something today.
Bwana Yesu apewe sifa.
May the Lord be praised.
Tulisema ulimwengu wa roho unaoperate kwa siri sana.
We said the spiritual realm operates in some mysteries.
Kwa hiyo ili uweze kufaidika na ulimwengu wa roho,
For you to be able to benefit from the spiritual realm,
ni lazima uwe na uwezo wa kuzipambanua hizo siri.
you must be able to review those secrets.
Na jana nilitanguliza kitu kidogo, leo nitatembea nacho zaidi. Nikasema ili uweze kuingia katika ulimwengu wa roho na kufaidika, unahitaji kuwa na funguo.
For you to be able to enter those spiritual realms, you need to have a key.
Na kwa jina jingine tunasema password.
And we said the other word is password.
Ukiweza kuwa na hizo password za kuingia huko, maana yake ni kwamba unaweza ukavipata vilivyoko humo.
If you can have that password to open, it means that you can get what is on the other side.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
May the name of the Lord be praised.
Kitabu kile cha Mathayo sura ya 16
I'll open from the book of Matthew 16,
na mstari wake wa 13 mpaka wa 19.
verse 3 to 9.
Biblia inasema, mstari wa 13 mpaka wa 19,
The Bible says, from 3 to 9.
basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa na mbinguni. Jamani, amina.
Matthew chapter 16 from verse 3 to 9. The Bible says, and in the morning it will be foul weather to
13 to 19. You may read verse 19 alone, it's okay.
verse 19. All right.
Yeah.
It's from Matthew chapter 16 from verse 13 to 19. I'll read verse 19.
Yeah.
And the Bible says, I will give you the keys of the kingdom of heaven. And whatever you bind on earth will be bound in heaven. And whatever you loose on earth will be loosed in heaven.
Kwa hiyo tunaona hapa ya
We can see from here to say,
kwamba kuna funguo zinaitwa funguo za ufalme wa mbinguni.
there are keys that are called keys of heaven
Na hizi ndio zinampa kufungua.
for us to open and close.
Sasa ukweli ni kwamba funguo hizi hazifungi vitu vya duniani,
Because these things cannot only bind the things of earth.
wala hazifungui vitu vya duniani.
It doesn't not just open the things of earth.
Funguo hizi zinafungua na kufunga vitu kwenye ulimwengu wa roho,
These keys can open the things in the realm of the spirit.
na zikifungua huko duniani vinafunguka, na zikifunga huko duniani.
And when it opens there, it can open it on earth.
Leo tutakwenda kuzitazama baadhi ya funguo hizi
Today we are going to look at some of these keys.
ambazo wanasema ni funguo za kufungua siri za ufalme wa Mungu.
And these are keys to open the secrets or the mysteries of heaven.
Funguo za kufungua siri za ufalme wa Mungu.
It is the keys to open the secrets of the kingdom of God.
Natamani nikimbie na muda wangu kwa sababu kuna mahali nataka nikae hapo mbele.
I want to go with my time because there's somewhere I want to reach.
Kwa hiyo nitakwenda direct katika siri hizi.
So I'll go straight into these secrets.
Inawezekana baadhi yenu pengine hamkuwepo jana, kwa hiyo hamkusikia utambulisho. Naitwa
I know most of you were not here yesterday and you didn't hear the introduction.
Mchungaji Erasto Kyando,
I'm called Pastor Erasto Kyando.
nachunga kanisa la Bukoba International Christian Center,
I'm leading the church in Bukoba.
na nimekuja na mke wangu.
I came with my wife.
My wife is called Deborah.
Mke wangu anaitwa Deborah.
Jamani, Bwana Yesu apewe sifa.
May the Lord be praised.
Bwana asifiwe sana.
May the Lord be praised.
Funguo namba moja ya kufungua siri za ufalme wa mbinguni
The first key to open the secrets of the kingdom is called prayer.
inaitwa maombi. Sema maombi.
Say prayer.
Inaitwa maombi.
It is called prayer.
Kitabu cha Danieli sura yake ile ya pili na mstari wake wa 15 mpaka wa 28.
In the book of Daniel, chapter 2, from verse 4.
Daniel chapter 2 15 to 28.
Daniel chapter 2 from
Katika 15 to 28.
15 to 28.
Katika kisa hiki
From this scripture,
tunakutana na jambo ambalo ni la ajabu kidogo.
we find a very astonishing thing.
Iliwahi kutokea mfalme akaota ndoto,
It came to pass that the king had a dream.
na alipoota ndoto ile ndoto ikamsumbua sana.
When he dreamt this dream, that dream troubled him very much.
Ilipomsumbua ile ndoto, bahati mbaya akaisahau.
When it troubled him, for a bad reason, he forgot it.
Kwa hiyo ameamka asubuhi
He's calling them to the palace.
akawaita na wenye hekima, akawaita na watu ambao aliamini wana uwezo wa kumsaidia.
And those with wisdom. And called those people whom he knew could help him.
Na hii ndio kawaida ya dunia.
Those who know the world.
Watu wa duniani wanakimbiliana kwa waganga, wakiwa na matatizo wanakimbilia kwa wachawi, wakiwa na matatizo wanakimbilia kwa wasomi, wakiwa na matatizo wanakimbilia kwa watu wa dunia.
The people of the world rush to the people of the world. When they have problems, they go to witch doctors. When they have problems, they go to people educated. When they have problems, they go to worldly people.
Walipowaita wale waganga na wachawi, mfalme akawaambia, nimeota ndoto na ndoto imenitesa.
When they got those witches, and the king told them, I had a dream and this dream has troubled me.
Kazi yenu ni moja, mnapaswa mnijulishe ndoto hiyo ni ya namna gani, na jambo la pili mnipe tafsiri yake.
My work will work is one. You have to tell me what that dream is. And the second one, you give me the interpretation.
Lakini Biblia inasema ya kwamba wale wachawi na waganga pamoja na wale watu wasomi hawakuweza kumpa tafsiri mfalme.
But then the Bible says, those witches and witch doctors and all those educated people, they did not be able to bring the interpretation.
Ndipo tunasoma mstari wa 15.
That's when we read chapter 15.
Biblia inasema akajibu akamwambia Arioko, akida wa walinzi wa ufalme, mbona amri hii ya ufalme ina ukali namna hii?
The Bible says,
Ndipo Arioko akamwarifu Danieli habari ile. Baada ya wote kushindikana, ilibidi waitwe Danieli na wenzake wale watatu.
when everything failed, they went and called Daniel and the friends.
Danieli na wenzake walipoitwa, wakaambiwa kuna amri ya kukatwa kichwa
When the friends to Daniel and Daniel were called, they told them that there is a law to be cut the head if you will not interpret the dream,
ikiwa hamtaweza kutoa tafsiri ya ndoto, lakini pia kuieleza ndoto yenyewe.
and also to interpret the dream.
Ninampenda Danieli kwa sababu alisema siko tayari kufa na wachawi.
I love Daniel. He says, I'm not ready to die with the witches.
Anasema siko tayari kufa na waganga kienyeji, kufa na makahaba.
He says, I'm not ready to die with, I'm not ready to die with the prostitute.
Akamwambia mfalme kupitia mwakilishi wake, tupe muda, tupe muda.
He said to the king, through the time, give us time, give us time.
Nakwambia Bwana Maranatha, unahitaji muda, na huo muda utautumia mbele za Bwana, utautumia kumuuliza Bwana, utautumia kumuuliza Bwana.
I want to tell you, you need time, and that time, you use it in the presence of God. You use it to ask God. You use it to ask God.
Anasema hivi, kataa kufa na wachawi hizo na watu ambao hawamjui Mungu.
The Bible says, refuse to enter with people who don't know God.
Wewe una Mungu mkubwa.
You know the big God is able.
Waambie nipeni muda, waambie nipeni muda.
Tell them, give me time. Tell them, give me time.
Wapendwa, swala la maisha la muda tu.
It is a issue of time.
Ukinipa muda, najua mambo yangu yatanyooka, kwa sababu ninaijua siri, ninao ufunguo wa kuyafungua yaliyofungwa.
When you give it time, you know that your things will come. Because I know the secret that open, to open what is closed.
Danieli alipopewa muda, ukisoma maandiko haya, akawakusanya ndugu zake, akawaingiza kwenye chumba cha siri, akawaambia tumtafute Bwana, haiwezekani tufe na hao wachawi.
When Daniel was given time, when you read this scripture, he gathered his friends. They entered in a secret place. They said, we seek the Lord. We can't die with this witches.
Tumuite Bwana wa Bwana, tumuite Mungu mwenye uweza, tuliitie jina la Bwana.
Let's call upon the Lord. Let's call the Lord who is able. Let's call the name of the Lord.
Biblia inasema ya kwamba Danieli huyu alipoingia kwenye maombi, mstari ule wa 21, mstari ule wa 21, mstari ule wa 21, Biblia inasema yeye hubadili majira na nyakati,
The Bible says that Daniel, when he entered in prayer, verse 21, verse 21, verse 21, the Bible says, he changes the time,
huuzuru wafalme na kuwamilikisha wafalme. Mstari wa 21, wapa hekima wenye hekima, wapa wenye ufahamu maarifa.
verse 21, and he changes the times and the seasons and removes kings and raises up kings.
Twende 22. Mstari wa 22, yeye hufungua mambo ya fumbo na ya siri. Haleluya.
He reveals deep secrets and secret things.
Huyajua yaliyo gizani na nuru hukaa kwake.
He knows what is in the dark and in the light.
Habari njema ni kwamba baada ya maombi yale, ndoto ile ilifunuliwa kwa Danieli, akatafsiriwa ndoto kama ilivyo na akapewa na tafsiri ya ndoto.
The good news is, after those prayers, that dream was revealed to Daniel. He was given the dream as it was, and he was given the interpretation.
Nataka nikwambie kuna mambo ni siri kwenye maisha yako, ukaanza kuliitia jina la Bwana, nataka nikwambie mambo yatafunuliwa, mambo yatawekwa wazi mbele zako.
I want to tell you that things enter in prayer, and you begin to call upon the name of the Lord. I want to tell you things will be revealed. Things will be put open.
Yale mambo yanahusu watoto wako, yale mambo yanahusu mume wako, yale mambo yanahusu uchumi wako, yale mambo yanahusu maisha yako yanaweza kufunuliwa kwenye maombi.
Those things that pertain your children, the things that pertain your husband, the things that pertain your business, the things that pertain your life, they can be revealed in prayer.
Ndio maana ninawapenda wana Maranatha, ni watu wanaopenda maombi.
That's why I love people from Maranatha. There are people who love prayer.
Maombi ni ufunguo, maombi ni password, maombi ni password.
Prayer is a key. Prayer is a password. Prayer is a password.
Anasema Yeremia, anasema Yeremia, sikia,
The Bible, I will call upon me and I will answer you.
niite nami nitakuitikia, na nitakuonyesha mambo makubwa na magumu na magumu na magumu makubwa na magumu.
Call upon me and I shall answer you. For me to show you great and mighty and hard. I'll show you big
Nasema magumu, nasema magumu, magumu yanawashinda
hard things, hard things.
Mstari wa 20.
Ephesians chapter 5, verse 20.
Mstari wa 20.
Verse 20.
Biblia inasema atukuzwe yeye.
The Bible says, let him be lifted.
Atukuzwe yeye.
Let him be lifted.
Atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo makubwa ya ajabu kama nini kuliko yale tuyaombayo na yale tuyawazayo.
Let him be lifted. The one who is able to do great and mighty, more than what we ask and more than what we think.
Huyo ndiye Mungu tunayemwabudu.
That is the God that we serve.
Huyo ndiye Mungu tunayemtumikia.
That is the God that we serve.
Huyo ndiye Mungu tunayemfuata.
That is the God that we follow.
Ukimuita anafunua siri.
When you call him, he opens the secret.
Ukimuita anafunua siri.
When you call him, he opens the secret.
Ukimuita anainua mambo yaliyokuwa yamefichwa.
When you call him, he things that were hidden.
Bwana Yesu apewe sifa.
May the Lord be praised.
Bwana Yesu apewe sifa.
May the Lord be praised.
Muda wangu utatosha kusoma maandiko mengi leo.
We're going to read a number of scriptures.
Kwa hiyo nitakwenda kukimbia kidogo, niache baadhi.
So that's why I'm running a little.
Jamani, Bwana Yesu apewe sifa.
May the Lord be praised.
Muda wangu utanitosha, lakini tuingie siri ya pili, siri ya ufunguo wa pili.
Let's go to the second secret.
Ufunguo wa pili, second key.
The second key.
Password ya pili ya kuweza kufungua siri za ufalme wa Mungu.
The second password. For you to be able to open of the kingdom of God.
Tumesema ya kwanza inaitwa maombi.
I said the first one is prayer.
Ya pili inaitwa kutembea katika roho.
The second one is walking in the Spirit.
Walking in the spirit.
Walking, kutembea katika roho.
Inaitwa kutembea katika roho.
Walking in the Spirit.
Nisikilize mwana Maranatha, wewe sio mtu wa mwilini, wewe ni mtu wa rohoni.
Listen to me, child of God. You are not a person who is in the flesh. You are a person with a spirit.
Wewe ni mtu wa rohoni.
You are a spiritual person.
Mambo yako yanatafsirika kiroho, mambo yako yanatembea kiroho, mambo yako yanafanyika kiroho.
The things are going to be revealed in the spirit. Your things move in the spirit. Your things happen in the spirit.
Maandiko yako wazi.
The scriptures are open.
Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 6 mpaka 14.
1 Corinthians chapter 2. From verse 6 to
Wakorintho wa kwanza sura yake ya 2
1 Corinthians chapter 2.
mstari wa 6 mpaka wa 14.
From verse 6 to...
Biblia iko wazi hapo. Maandiko haya nisingependa niache kwa sababu they are very powerful.
These verses are very powerful. I don't want to leave them.
Kwa hiyo ningependa niyasome.
I want to read them.
Na wale ninapenda kubaka mahubiri yangu na maandiko. Jamani, amina.
I love backing up my preaching with the word.
Ndio maana utanikuta ninasoma maandiko mengi sana.
That's why you see me reading a lot of scripture.
Kwa hiyo wewe apokea haya maandiko na uyaandike vizuri.
So write these words
Na kwa sababu hii ni semina, chukua haya maandiko, utapata muda wa kuyasoma mwenyewe.
and this is a seminar. Get these verses, you have time to read.
Wakorintho wa kwanza sura ya 2
1 Corinthians chapter 2,
mstari wa 6 mpaka 14.
from verse 6 to 18. I mean 14.
Alafu andika na Warumi sura ya 8 mstari wa 26.
Romans chapter 8, verse 26.
26. Lakini tunakwenda kusoma Wakorintho wa kwanza 2:6 mpaka 14.
We're going to read 1 Corinthians chapter 2 from verse 6 to 14.
Nisikilize ninaposoma maandiko haya na ufuatilie kwenye Biblia yako,
Listen to me while I'm reading this
kwa sababu yamejaa uzima maandiko haya.
and follow in the Bible because it's full of life.
Biblia inasema, walakini iko hekima tusemayo kati ya watakatifu, ila si hekima ya dunia hii, wala ya hao wanaoitawala dunia hii wanaobatilika.
However, we speak wisdom among those who are mature, yet not the wisdom of this age, nor of the rulers of this age who are coming to nothing.
Bali twanena hekima ya Mungu katika siri, ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliazimu tangu milele kwa utukufu wake,
But we speak the wisdom of God in a mystery, the hidden wisdom which God ordained before the age of our glory,
ambayo wenye kuitawala dunia hii hawaijui hata mmoja. Maana kama wangaliijua wasingemsulubisha Bwana wa utukufu.
which none of the rulers of this age knew. For had they known, they have not crucified the Lord of glory.
Lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona. Oh, haleluya! Mambo ambayo jicho halikuyaona, wala sikio halikuyasikia, wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wana Maranatha. Haleluya!
But as it is written, eye has not seen, nor ear has heard, nor have entered into the hearts of men the things which God has prepared for those who love him.
Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Haleluya! Uchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu, hata siri za Mungu, hata mambo yaliyofichika.
But God has revealed them to us through his Spirit. For the Spirit searches all things, yes, the deep things of God.
Things of a man, except the spirit of man, which is in him. Even no one knows the things of God except the Spirit of God.
Wacha nimalizie mstari wa 12, anasema lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Haleluya.
Now we have received not the spirit of the world, but the Spirit who is from God, that we might know the things that have been freely given to us by God.
Oh yes. Unisikilize mwana Maranatha.
Listen to me, child of Maranatha.
Kuna siri hutaweza kuzipambanua
There are things that you'll be able to reveal
unless umeamua kutembea katika Roho.
until you decide to walk in the Spirit.
Kuna vitu hata ungekuwa na PhD 10
There are things that even if you have a PhD, you can't know them.
huwezi kuyajua, huwezi kuyapata, huwezi kuyasikia, huwezi kuyamiliki unless Roho mwenyewe amekufunulia, unless Roho mwenyewe amekuongoza kuyajua.
You can't receive them. You can't hear them. You can't have them. Unless the Spirit of God has revealed until the Spirit has revealed you.
Yako mambo yaliyofichika sana.
There are things that are very hidden.
Nisikilize watu wa Mungu, haya mambo naongea ni kama vile mageni, kwa sababu Wapentekoste wengi hawapendi kushughulika na masuala ya ulimwengu wa roho.
Listen to me, children of God. Those things I'm speaking is like a magic. Because a lot of Pentecostals don't like spiritual.
Lakini nataka niwaambie ukweli, ulimwengu wa roho ni real.
But I want to tell you the truth. That are very big.
Biblia imesema ya kwamba kuna vitu tumekirimiwa, lakini nani anavireveal kwetu?
The Bible is telling us that there are things that we are here. But who can reveal them to us?
Ni Roho wa Bwana. Jamani, amina.
It is the Spirit of God.
Maana yake kama hajareveal kwako, sio kwamba hujakirimiwa, ulishakirimiwa, lakini hutavishika, lakini hutavimiliki, lakini hutaviona unless umekubali uongozi na Roho, unless umekubali kutembea na Roho, kwa sababu yeye ndiye ana key, ndiye ana ufunguo wa kuweza kuyafungua uliokirimiwa katika ulimwengu wa roho.
But if the Spirit has not revealed, it's not that you have not been given. You have been given, but you can't have them. You can't have them. You can't see them. Until you agree to be ruled. Until you agree to walk in the Spirit. Because the Spirit is the one who has the key to be able to open those things that are in the spiritual realm.
Jioni leo nasema tembea katika Roho.
This evening I say, walk in the Spirit.
Jioni leo nasema tembea katika Roho.
This evening I say, walk in the Spirit.
Kila Maranatha ajaze Roho.
Every child of Maranatha be filled.
Kila mwana Maranatha ajaze Roho.
Every person be filled with the Spirit.
Na atembee katika Roho katika jina la Yesu.
And walk in the Spirit.
Amekaa katika hali ya uhamisho kwa muda mrefu.
When Daniel was seated for a long time,
Hakuridhika na ile hali ya kukaa uhamisho.
he did not reach that state of reaching the end.
Hakuridhika na ile hali.
He was not satisfied with that position.
Biblia inasema akaamua kuomba kutafuta.
The Bible says he decided to pray to look for them.
Akiwa anaomba akaingia kwenye maombi maarufu yanaitwa maombi ya siku 21.
When he was praying, he entered in special prayer. It's called prayer 21 days.
Biblia inasema malaika wa Bwana akaja kumletea maji.
The Bible says the angel of the Lord came to him.
Akamwambia Danieli, mtu upendwaye sana na Mungu, siku ya kwanza, sema ya kwanza, ulipotia moyo wako kumtafuta Bwana, majibu yaliachiliwa kutoka mbinguni, maombi yako yalijibiwa kutoka mbinguni.
And it says, Daniel, you have been on the first day, when you started seeking the Lord, the results were revealed. Your answers were given.
Lakini kwa siku hizi 21 kuna mkuu wa anga la Uajemi alikuwa hapo juu akanipinga.
But then in those 21 days, there is the principle that you held me and stopped me.
Unisikilize mpendwa Maranatha, kuna vitu vyako vilishaachiliwa, lakini kwenye ulimwengu wa roho kuna vita inaendelea.
Listen to me, child of Maranatha. There are things that are released for you. But in the spiritual realm,
Kwenye ulimwengu wa roho kuna vita inaendelea.
there is battle.
Usipokuwa na kia kupambanua, utaridhika ukasema nimeumbwa kufa maskini.
When you don't have a key to open, when you get satisfied and say you prayed, you will die poor.
Utaridhika ukasema nimeomba inatosha.
You say you have prayed, it is enough.
Utaridhika ukasema mimi nilikusudiwa niwe hivi
Faithfulness.
Uaminifu tulisoma jana Ufunuo sura ya 3 mstari wa 7 mpaka wa 10.
Faithfulness. We read yes. We read Revelation chapter from verse 7 to 10.
Mungu anamwambia kanisa la Philadelphia, anamwambia nimekupa mlango uliofunguliwa kwa sababu hukulikana jina langu na ulilishika neno langu.
God is talking to the church of Philadelphia. He says, I've given you a door that is open because you did not refuse my name and you held my name.
Kwa sababu ya uaminifu, Philadelphia walifunguliwa mlango, walipewa mlango ulio wazi.
Because of your faithfulness, Philadelphia's door was open. He was given an open door.
Ukisoma kitabu cha Hesabu,
Read in the book of, when you read in
ukisoma kitabu cha Hesabu, Book of Numbers chapter 12 verse 1 to 8,
Numbers 12 from verse 1.
1 mpaka 8, kitabu kile cha Hesabu sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 8.
Numbers verse 12 from verse 1 to 8.
Sitasoma lakini nitaeleza.
I will not read, but I will explain.
Huyu alikuwa ni Musa, dada yake Miriam pamoja na ndugu yake Haruni walikuwa wana gossip wakimsema vibaya kwa sababu ameoa mwanamke ambaye sio kabila lake.
That was Moses with sister Miriam and Aaron. They were talking bad about it because he married a woman who was not his wife.
Mbingu zikakasirika Bwana.
The heaven was upset.
Mbingu zikaitisha kikao cha ghafla, kikawaambia nyie watatu tokeni nje, tukakutane kwenye hema ya kukutania, nina neno na nyie.
They brought a meeting and told them, three of you go out. Let's go and meet in the place of meeting. I have a word for you.
Walipofika mahali pale, Mungu akamweka kikao Haruni na Miriam, akawaambia nyie hamwelewi mnachofanya, mmekaa mnamsema mtumishi wangu Musa.
When they reached there, God put a meeting for Aaron and Miriam and told them, you don't know what you're doing. You are seated here talking about the servant of God.
Nataka niwaambie, angekuwepo nabii katikati yenu, ningeongea naye kwa ndoto, labda ningeongea naye labda kwa ufunuo, labda ningefanya hivi na vile, lakini mtumishi wangu Musa yeye ni mwaminifu katika njia zote.
I want to tell you that there's a prophet in your midst. I'm speaking to you in a dream. I speak to him in revelation. And even if it does, but then my servant is very faithful in everywhere.
Nitasema naye uso kwa uso, nitazungumza naye wasi wasi.
I speak to him with my face. I speak to him openly.
Uaminifu unakupa access na mbingu.
Faithfulness gives you access to heaven.
Uaminifu unakupa access na mbingu.
Faithfulness.
Endelea kuwa mwaminifu kwa Bwana, endelea kulishika neno la Bwana, endelea kuipigania imani, endelea kuwa mwaminifu kwenye zaka, endelea kuwa mwaminifu kwenye utumishi.
Continue being faithful to the Lord. Continue holding the word of God. Continue fighting for the faith. Continue being faithful in tithe. Continue to be faithful in serving.
Uaminifu ni ufunguo.
Faithfulness is a key.
Uaminifu ni ufunguo.
Faithfulness is a key.
Uaminifu ni ufunguo.
Faithfulness is a key.
Wakati fulani Yesu akatoa mfano wa watu waliopewa talanta, na yule aliyekuwa amepewa talanta moja aliifikia, lakini aliyepewa 5 na aliyepewa 2 walizifanyia kazi.
When Jesus gave an example that there are people who were given, and the one who was given the first talent, hid it. The one who was given 5, the one who was given 2, they did work with it.
Aliporejesha yule wa 5,
When the one who was given 5 brought back,
akaambiwa, vyema mtumwa mwema na mwaminifu, umekuwa mwaminifu katika machache, nitakufanya kuwa mwaminifu katika mengi.
he was told, faithful servant, you have done well. You have been faithful in the few. You have been faithful in many.
Maana yake huyu jamaa alipewa 5, lakini kuna mengi alikuwa bado hajayajua.
That means he was given 5. There are few, many that he didn't know.
Kilichoyafungulia yale mengi ni uaminifu wake katika 5.
For you to open those many, it is the faithfulness in 5.
Akaambiwa yule wa moja, akaambiwa ni mtumwa mbaya na asiye mwaminifu.
It was told that one was one. You was a faithfulness is a key.
Uaminifu ni ufunguo.
Faithfulness is a key.
Uaminifu ni ufunguo katika jina la Yesu Kristo.
Faithfulness is a key. In the name of Jesus.
Kuna watu mmeaminiwa na Mungu, mmepewa huduma.
There are people who have been given for your faithfulness to God.
Kuna watu mmeaminiwa na Mungu, mmepewa fedha.
There are people who have been entrusted by God and have been given money.
Kuna watu mmeaminiwa na Mungu, mmepewa ndoa.
You have been given marriage.
Kuna watu mmeaminiwa na Mungu, mmepewa watoto.
You have been trusted by the Lord, you've been given children.
Kuna watu mmeaminiwa na Mungu, mmepewa ujuzi.
You have been trusted by the Lord, you have been given knowledge.
Swali ni kwamba umekuwa mwaminifu katika hicho ulichopewa.
The question is, have you been faithful in that?
Umekuwa unalia, Mungu, mbona sioni next level?
If you are praying, Lord, I can't see the next level.
Mbona sioni breakthrough?
I can't see the breakthrough.
Hakuna breakthrough mpaka umekuwa mwaminifu katika kile ulicho nacho.
You can't have breakthrough until you are faithful with what you have.
Alafu nisikilize mpendwa, nakwambia ukweli.
Listen to me, beloved.
Kama hujaweza kumanage 10, tunakupaje milioni 10?
And if you cannot be faithful with that, how can we give you million?
Tunakupa 100,000, unatakiwa ulete 10,000 zaka ghafla.
We give you 1,000, you're supposed to bring 100,000.
Alafu unamwambia Mungu, naomba milioni 1.
But then you're asking God for 1 million.
Umeshindwa kutoa zaka ya 10,000.
You have failed to give a tithe of 10,000.
Utaweza kutoa zaka ya laki?
How can you give 1,000, 100,000 tithe?
Haiwezekani. Haiwezekani.
It's not possible.
Uaminifu unafungua milango.
Faithfulness opens doors.
Nilikueleza jana kwa habari ya zaka yangu.
I explained to you yesterday about my tithe.
Nilikuwa mwaminifu, lakini nilikuwa na nia ya kufanya vizuri zaidi.
I was faithful in tithe. But then I had the heart to do more.
Nikawa nafanya vizuri zaidi kidogo.
I would do more a little bit.
Bwana akasema na mimi.
The Lord said to me,
Aliposema na mimi nikaamua kufanya maamuzi.
when he told me, I decided to make a decision.
Nikaamua kujicommit kutoa 15%.
I committed myself to give 15%.
Nilipoamua kufanya hivyo, milango ilifunguka.
When I decided to do that, the doors opened.
Uchumi ulianza kushamiri.
The wealth started opening.
Mambo yalianza kwa sababu ya uaminifu.
The things started because of faithfulness.
Bwana Yesu apewe sifa.
May the Lord be praised.
Ninawaita wana Maranatha jioni ya leo, twende tukaamue kwa uaminifu.
I call people of Maranatha today. May we decide to be faithful.
Unataka kutoboa 2025, fanya maazimio leo ya kwamba 2025 utakuwa mwaminifu.
If you want to be successful in 2025, may you make that decision today. That in 2025 I will be faithful.
Lolote ninalopaswa kulifanya nitalifanya kwa uaminifu.
Whatever I'm supposed to do, I will do it faithfully.
Wale walimsema Musa hawakujua maisha ya Mungu, alikuwa na direct access na Mungu, hakuhitaji kupokea kupitia.
They talked about Moses. He had the direct access to God. So faithful.
Bwana Yesu apewe sifa.
May the Lord be praised.
Niseme jambo hili alafu niende mahali nikakae.
Let me say this, then I go to other part.
Ufunguo wa nne unaitwa imani.
The fourth key is faith.
Sema imani.
Say faith.
Sema imani.
Say faith.
Huu ni ufunguo wa nne ambao unafungua siri za ufalme wa Mungu.
That is the fourth key that opens the secrets of the kingdom.
Jamani, Bwana Yesu apewe sifa.
May the Lord be praised.
Bwana Yesu apewe sifa.
May the Lord be praised.
Nikikuzungumza kwa habari ya imani,
But the problem is how to practice this faith.
kwamba imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo. Mnajua
That faith is
kwamba imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana, you know it.
being confident. You know that it is the things that are not seen.
Lakini swala la kutembea kwa imani
But then the issue of walking in the faith, it is a very big test.
imekuwa ni mtihani mkubwa kwa watu wengi. Lakini jioni ya leo nataka nikuite uamue kutembea kwa imani.
But this evening I want to call you to decide to walk in faith.
Kutembea kwa imani, watu huwa wanachanganya hivi vitu.
Walking in faith, people, confuse.
Wanafikiri kutembea kwa imani au kuwa mtu wa imani inabidi ujivuruge akili kidogo.
They think walking in faith or to be a person of faith, it is to you to confuse the mind of I want to tell you now, people who walk in faith,
Nataka nikwambie sasa, watu wanaotembea kwa imani ni watu wanaofanya vitu kama wamechanganyikiwa, wakiwa na akili timamu.
it is people who do things like they are confused. But when they have the real sense, when they have all their mind,
Kuna mtu hajanielewa bado. Ni watu ambao wanadea vitu ambavyo ni impossible wakiwa na akili timamu.
they will go for impossible things. When they have the whole mind,
Ni watu ambao wanalisikia neno, wanalielewa neno, wanalikubali neno, wanalichanganya na imani, na lile neno linawafaa.
these people who hear the word, they understand the word, they agree with the word, they connect with the faith, then that word becomes for them.
Mahali fulani Biblia inasema kwamba wao neno lile halikuwafaa
The Bible says that that word did not fit them
kwa sababu hawakulichanganya na imani, lakini wale waliochanganya na imani neno lile liliwafaa.
because they did not combine it with faith. But those who combined it with faith, that word was for them.
Jamani, Bwana Yesu apewe sifa.
May the Lord be praised.
Nina mambo machache nitasema hapa kwenye jambo hili la imani, na nisingependa kukaa hapa sana.
I have a few things I want to say on this issue of faith. I don't want to sit here very much.
By the way, nimesahau na vitabu viko kwenye gari pale.
I have some books and
Navyo vitabu vitatu kati ya vinne nilivyoandika.
three books, I have them among the four.
Kimoja kimechambua sana kwa habari ya kutembea kwa imani,
The other one I talk about the issue of walking with faith.
kinaitwa Majira Mapya.
It says a new season.
Kwa hiyo mtavipata, mtaviacha hapa.
I will leave them here, you have.
Kwa hiyo hapa sitakaa sana, lakini nataka niguse kitu kimoja hapa ambacho unakihitaji especially now,
I will not stay there very long. I want to touch one thing that you need, especially now.
hasa kipindi hiki cha mwisho wa mwaka,
And this thing, especially at the end of it, especially when you want to enter the new year.
hasa kipindi hiki cha kuingia mwaka mpya. Unapozungumza imani, imani haifanyi kazi bila matamko ya kiimani.
When you talk about faith, faith does not do work without the declaration of faith.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Kama unanielewa, punga mkono namna hii.
If you understand me, do.
Nasema imani haifanyi kazi.
I say
Declaration ni matamko yanayovuta vitu kwenye ulimwengu wa roho na kuvirealize kwenye ulimwengu wa mwili.
the faith declaration are the things that bring things from the spiritual realm and bring them in the physical realm.
Wakati mwingine tumelaumu sana watu wa imani potofu
Sometimes we complain to people who are using a fake faith
kwa sababu ya kuwakaririsha watu kusema vitu,
because they continue telling people to speak the truth.
lakini ukweli ni kwamba wale watu wanafanya jambo la kiroho.
But then the truth is they are doing spiritual things.
Shida tu ni motive walionayo kwenye kufanya ile jambo, lakini kwa habari ya kudeclare ni jambo la kibiblia kwamba ukiwa na imani, hiyo imani yako lazima iwe na matamko.
The only problem is the motive they have on it. But on the things of declare, it is a biblical thing. When you have faith, that faith must have a declaration.
Bwana Yesu apewe sifa.
May the Lord be praised.
Bwana Yesu apewe sifa.
May the Lord be praised.
Bwana Yesu apewe sifa.
May the Lord be praised.
Biblia inatueleza kwamba alikuwa mwanamke mmoja alitokwa damu miaka 20,
The Bible tells us that there was a certain woman. Blood was coming out for 12 years.
miaka 12.
For 12 years.
Na Biblia inasema siku moja alipomwona Yesu akasema moyoni mwake, akadika.
And the Bible says one day when he saw Jesus, she said in her heart, first was a declaration of faith.
Kilichofuatia ni muujiza.
What followed was a miracle.
Kilitangulia matamko ya kiimani, kinachotokea ni miujiza.
What happened was a declaration of faith. And what came out was a miracle.
Natamani kumwona mtu mmoja hapa ambaye anasema mwaka 2025 ninakwenda kumiliki na kutawala.
I want to see one person today. The one who's going to say 2025, I'm going to have and to reign.
Asiamini kimya kimya, kataa
Don't believe silent.
May I stay there a little bit?
Kuna kitu very powerful.
There's something very powerful.
Ibrahimu anakwenda na Isaka katika mlima Moria.
Abraham is going with Isaac to Mount Moriah.
Ameambiwa akamchinja atoe sadaka.
He tells to go and sacrifice the son.
Bwana mdogo Isaka alifundishwa utaratibu wa ibada.
Isaac was taught the process of worship.
Akamhoji baba yake, kuni zipo, mambo mengine yote yapo, mwana-kondoo wa sadaka.
He asked the father, the wood is there, everything is there. Where is the lamb for sacrifice?
Kuna Wakristo ni waajabu,
There are Christians who are,
ni waajabu.
you can't understand them.
Sijui mnanielewa tu.
Can you understand me?
Wanawaleta watoto kanisani bila mwana kondoo wa sadaka.
They bring their children at church without a sacrifice.
Huyu bwana mdogo alifundishwa masuala ya ibada,
This child was taught how to do worship.
aliyaelewa, akasema kama umesema tunakwenda kumtolea Bwana dhabihu, hakuna ibada inakamilika bila sadaka.
He understood. If you say we are going to sacrifice to the Lord, there is no worship that is filled without sacrifice.
Simuoni mwana kondoo, ninaona vitu vingine vyote.
I can't see the lamb. I can see all these.
Tosha.
I can see David.
Pochi naona umeandaa, viatu viko vizuri na makeup umeweka, unakwenda kanisani, lakini sadaka ya Bwana iko wapi?
I can see you have prepared your clothes. You have prepared your shoes. You have put your makeup. You are going to church. But I can't see the offering.
Na huyu mama anakosa majibu.
And this mama doesn't have answers.
Nisikilize, Ibrahimu hakukosa majibu.
Listen me,
Ibrahimu alikuwa ni mtu wa imani, akasema Bwana atajipatia mwana kondoo wa sadaka.
Abraham was a person of faith. He says, the Lord will provide.
Inawezekana ukafikiri lilikuwa ni jibu la kawaida, lakini lile lilikuwa ni tamko la kiimani.
It is possible that you think it's a normal issue. That was a declaration of faith.
Ibrahimu alikubali kumtoa Isaka.
Abraham was accepted to give Isaac.
Ibrahimu alikubali kabisa, lakini aliamini ya kwamba aliyesema ya kwamba atamspea mwanangu.
He accepted to give Isaac. But then he believed that the nations will receive. That is going to give.
Kuna andiko nataka tulisome.
There's a scripture I want to read.
Kuna andiko nataka tulisome.
There's a scripture I want to read.
Waebrania 11. Andika hili.
Hebrews 11.
Waebrania 11 mstari wa 17.
Hebrews 11. Verse 17.
Waebrania 11:17 hadi 19.
Hebrews 11, verses 17.
Biblia inasema hivi. Uone kilichotokea. Ibrahimu alitamka tamko la kiimani.
Abraham declared the declaration of faith.
Akamwambia Bwana atanipatia mwana kondoo wa sadaka.
He says the Lord will provide.
Kilichotokea, anatuambia mwandishi wa Ibrahimu alipojaribiwa akamtoa Isaka awe dhabihu, na yeye aliyezipokea hizo ahadi alikuwa akimtoa mwanawe mzaliwa pekee.
By faith, Abraham, when he was tested, offered up Isaac. He who had received the promises offered up his only begotten son,
Na yeye aliambiwa katika Isaka uzao wako utaitwa.
of whom it was said, in Isaac your seed shall be called.
Hilo aliliweka moyoni.
That one he put it in his heart.
Mstari wa 19.
Verse 19.
Biblia inasema akihesabu ya kuwa Mungu aweza kumfufua hata kutoka kuzimu. My God. Aweza kumfufua hata kutoka kuzimu, akampata tena toka huko kwa mfano. Haleluya.
Concluding that God was able to raise him up, even from the dead, from which he also received him in a figurative sense.
Unisikilize mwanadamu.
Listen to me.
Ibrahimu alimchukua Isaka anaenda kumchinja
Abraham took Isaac to go and sacrifice.
akiwa na ahadi ya Bwana kwamba jina lake litaitwa kupitia huyo.
When he had a promise from God that his name will be called through.
Maana yake there is no way huyu jamaa anakufa.
So there's no way this guy can die.
There is no way ninampoteza.
There's no way I can lose this guy.
Maana yake ninamchinja kweli, lakini kwa sababu aliyesema ni mwaminifu, ninaamini akawa mwanangu.
Because I'm killing him for you. But the one who said it can bring him back again. And he can be my child.
Unisikilize mpendwa, kuna mtu unaambiwa na Bwana, leta milioni 1 twende tukajenge kanisa.
Listen to me. There's a person who is told by the Lord, bring 1 million. That they start to the church.
Ukiwa ni mtu wa zamani naipeleka kanisani, lakini ninaamini Bwana anaweza kufanya chochote.
You can take him to church. You believe to say that the Lord can do anything.
Hiyo milioni 1 na ikalipa ada ya watoto.
That 1 million needs the children.
Nasema matamko ya kiimani jioni leo. Matamko ya kiimani jioni leo.
That is the declaration of faith.
Matamko ya kiimani jioni leo.
The declaration of faith.
Matamko ya kiimani.
The declaration was left with two sons.
Mume wake alikufa akiwa na madeni.
The husband died when they had declared.
Wadai wake wakaja kuchukua watoto.
Those who credited wanted to take the son.
Tunawachukua hao walipe deni la mzee.
Said they are getting the children to pay the credit.
Siku moja akakutana na mtu wa Bwana.
One day they met with the servant of God.
Huyo mtu anaitwa Elisha.
That person is called Elisha.
Andiko linalopatikana Wafalme wa Pili sura ya 4. Wafalme wa Pili sura ya 4.
2 Kings chapter 4.
Wafalme wa Pili sura ya 4.
2 Kings chapter 4.
Mstari wa 3 mpaka wa 5.
From verse 3 to 5.
Yule mama akamwambia mtumishi
That mama told him, He told him, what do you have in your house?
una nini ndani wewe? Akasema nina mafuta kidogo.
He said, I have a little oil.
Akasema katake vyombo kwa jirani zako, tena sio vichache.
He said, go and put those jars. Not few.
Nasema katake vyombo kwa jirani zako, tena sio vichache.
Go and look for those jars. Not few.
Nasema kaanze kukagua viwanja vya kununua.
Go and look for
Nasema kaanze kukagua magari utakayokununua.
the cars you want to buy.
Nasema kaanze kwenda hardware kukagua vifaa vya ujenzi.
Go and look at the things you want to build.
Nenda katake vyombo kwa jirani zako.
Go and look at the instruments.
Wewe unayetaka kusoma vyuo, unayetaka ajira, anza kufikiria kazi unayoitaka.
Get you. You want to be employed. Start thinking of the work you want.
Anza kufikiria hiyo kazi na uanze kutembelea hizo ofisi.
Look at something of that work. And go to those offices.
Akamwambia katake vyombo kwa jirani zako, na wala usitake vichache, na wala usitake vichache.
He told him to say, look for jars from the neighbors. And don't look for little.
Alipokwenda kuchukua vile vyombo akaviingiza ndani ya nyumba, akamwambia jifungie na watoto wako.
When he went to bring those jars, he brought in the house. He told him, close with the house.
Anza kumimina hayo mafuta machache kwenye vyombo.
Start putting that oil in those jars.
Biblia yangu inasema ya kwamba alipomimina pipa la kwanza lilijaa, la pili likajaa, la 10 likajaa, la 20 likajaa, likaisha vile vyombo vyote.
My Bible says, when they were putting the first jar, it was full. The second one was full. The 10th one was full. The 20th was full. Those full jars were full.
Tatizo lilikuwa la kwake.
But then the oil was full.
Aliambiwa atake vyombo vingi, yeye akataka vichache, akapata kwa uchache, akaambiwa kauze hayo mafuta, ulipe deni, watoto wawe huru.
He was told him to bring more jars. Him he brought few. He brought the few. And he told him, go and sell those jars and pay your debt.
Matamko ya kiimani.
The declaration of faith.
Bwana Yesu apewe sifa.
May the Lord be praised.
Nasema nenda kaanze kusurvey hivyo viwanja unavyovitaka.
Go and begin to survey those things you want.
Anza kuchora ramani ya nyumba unayoitaka.
Go start writing that design of the house.
Nasema anza kufikiria aina ya insurance utakayoweka kwenye gari yako.
Start looking for the insurance you want to put in your car.
Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Haianza, inaanza na visivyoshikika, inaanza kwenye ulimwengu wa roho.
It doesn't start with the things. It starts with the things you cannot hold. It starts in the spiritual realm.
Natamka mchana jioni ya leo ya kwamba 2025 ni mwaka wa kuexpand.
This is the, I declare this evening that 2025, it is the year to expand.
Hivyo anza kupanua hema yako, anza kupanua mipaka ya hema zote, panua vigingi vya hema yako, panua vigingi vya hema yako, panua vigingi vya hema yako.
You begin to expand. You go on every side. Expand. Expand the things, the boundary. Expand the boundary.
Bwana amenena haya na inakwenda kuwa hivyo katika jina la Yesu.
The Lord has said this. I'm going to do it in the name of Jesus.
Rabasheketa riandarabashikiribasha. Asante Bwana Yesu. Naomba kwa dakika moja, ninazo dakika 20 za kumalizia.
Thank you, Lord Jesus. For 1 minute. 1 up, 20 minutes to finish.
Nazo dakika wa roho.
In the spiritual realm.
Ukisoma Luka sura ya 5, Yesu anakutana na Petro.
For if you read Luke chapter 5, Jesus meets with Peter.
Petro alikuwa amefanya kazi ya kuchosha usiku kucha.
And Peter had done the work for a long time.
Petro ni mtaalamu wa uvuvi.
Peter is an expert in fishing.
He is a professional fisherman.
He's a professional fisherman.
Alikuwa amebobea katika hiyo kazi, lakini usiku kucha amefanya kazi, na Biblia inasema ni kazi ya kuchosha, lakini hakupata kitu.
He was in that work. But then night and day he did the work. And the Bible says it's a good work. But he did not get anything.
Alipokutana na Bwana, Bwana akamwambia nipe boti yako nikape Injili.
When he met with the Lord, the Lord told him to say,
Akamkabidhi boti yake, Bwana akapiga Injili.
he gave him his boat.
Alipopiga Injili, akamwambia tweka mpaka kilindini, ukashusha nyavu uvue samaki.
After Jesus preached, he told him to say, put the net on the other side.
Haya maelekezo yalikuwa specific Bwana.
Those instructions were Don't go to Cheyenne, go to Ipuli.
Kulikuwa na maelekezo specific, katafute Ipuli. Sijui kwa Washua hapa Tabora ni wapi, lakini akikwambia uende ukatafuta kiwanja kwa Washua, hata kama ni mama mboga unauza sokoni, nenda kwa Washua katafuta kiwanja.
I don't know the other place in Tabora. If he tells you go to a Tabora, even if it has got a bad go that place.
Akamwambia tweka mpaka kilindini, ushushe nyavu na uvue samaki.
He told him, put the net on the other side. Put the net and get the fish.
Unisikilize kilichotokea.
Listen to me what came out.
Petro akatamani kudoubt, akasema, mzee, tumefanya kazi ya kuchosha, mzee, tumevua kwenye kilindi hicho hicho, mzee, tuna utaalamu wa kutosha, lakini tumekosa.
Petro wanted to refuse. He said, we have done the work for a long time. We have fished for in this same river. We have got experience, but we have not had.
Baadaye akakumbuka ya kwamba anayesema naye ni nani.
Then he remembered the one he's talking to is who?
Akamwambia, kwa neno lako, kwa neno lako tutashusha nyavu.
He said, by your word, by your word, we shall put the net.
Biblia inasema wakaenda kwenye kilindi, waliposhusha ile nyavu walipata samaki hawajawahi kupata.
The Bible said they went there. They lowered the net. They caught a lot of fish they have never caught.
Walipata samaki ambao maisha yao yote hawajawahi kupata samaki kama hao.
They caught fish that they have never caught. That they have never caught.
Neno lilitamkwa, lile neno ambalo litamkwa la kiimani lilianza kuwavuta samaki.
When the word is declared, that word that has been declared began to bring the fish.
Waliokuwa mbali wakasogea kilindini, waliokuwa wamejificha wakatoka wakaja.
Those who are far, they came close. Those that hid themselves came.
Unisikilize mpendwa, biashara yako hiyo hiyo, ukiamka asubuhi itamkie matamko ya kiimani, iambie Tabora na kuamuru, kaskazini achilia wateja, kusini achilia wateja, mashariki achilia wateja, magharibi achilia wateja.
Listen to me, beloved. Your business, when you wake up in the morning, declare the declaration of faith. Tell Tabora that I declare that in the west I declare, in the east I declare, in the west I declare, in the south I declare.
Leo nitauza kuliko siku nyingine.
I will sell today like never before.
Unatamka maneno hayo, wakikusikia na kuona kama chizi, lakini kwa namna hiyo unawavuta katika ulimwengu wa roho.
You declare this word. When a person hears you, but then by the way you bring the
Kuleta matokeo hata baada ya
Is able to produce fruits and bring them.
hata Yusufu aliwakusanya ndugu zake
Yeah, Joseph brought his relatives.
akawaambia, mimi ninakwenda kufa, lakini Bwana atawaletea mtu.
He told them, I'm going to die. But then God will bring for you a person.
Mnakwenda kuondoka kwenye utumwa, hamtaendelea kubaki hapa.
You will come out of slavery. You will not continue being here.
Na wakati akiwamleta huyo mtu, mifupa yangu msiiache Misri.
And when the time he brought that, my bones don't leave them in Egypt.
Kwa hiyo aliitamkia kabla hajafa, akiwa na miaka 110 mwanawane akafa.
He declared before he died. When he had 100 and
Alipokufa ikapita miaka, lakini neno alilolisema likatimia.
when he died, years passed. But his word came to the Lord sent Moses to go and take them out of from the land of slavery.
Bwana akamtuma Musa, akaenda akawatoa wana wa Misri kutoka katika nchi ya utumwa ya Misri, akawatoa wana wa Israeli kutoka kwenye nchi ya utumwa ya Misri.
He took them out of the Egypt.
Lilitimia neno la Yusufu.
The word of Joseph came to pass, but it did not.
Lakini kama haitoshi, mtumishi wa Mungu Elisha alikuwa anamtumikia Mungu chini ya Eliya.
The servant of God, Elijah, who was serving God under Elijah, when Elijah was being taken out, he told him, you want me to do what for you?
Siku Eliya anatwaliwa, alimwambia, unataka nikufanyie nini? Akamwambia, nataka double portion ya upako wako.
I want a double portion of your anointing.
Biblia inatuonyesha ya kwamba Eliya alikuwa ametenda miujiza mikubwa saba.
The Bible shows us that Elijah did a lot of miracles.
Wakati Elisha amemuona Eliya akitwaliwa, akaachiwa vazi.
When Elisha saw Elijah going up, the cloth was left.
Lile vazi ni ishara ya upako.
That garment was a sign of anointing.
Akalichukua, akalitest, akayapiga maji, maji yakaitika, akapita, akajua upako upo, akaondoka na ule upako.
He got it and tested it. He spat on the water and the water, and he passed on the water. He knew the anointing was there. And he walked with that anointing.
Maombi yake ilikuwa ni double portion.
His prayer was double portion.
Biblia inatuonyesha ya kwamba Elisha katika huduma yake alifanya miujiza mikubwa 13.
The Bible shows us. Oh, yeah, Elijah he did 12 miracles.
Eliya alifanya 7, yeye alifanya 13.
Elijah did 7. Him, he did 13.
Baada ya mrudisho wa 13 alikufa.
After 13, he died.
Lakini akiwa amekufa, walimzika kwenye kaburi fulani, na hilo kaburi, makaburi yao ni ya wazi.
When he died, they buried him. And those are graves.
Siku moja kuna watu walikuwa wamebeba marehemu wanakwenda kuzika mahali, wakiwa wanakaribia mahali alipozikwa Elisha, sijui walikuwa wanafukuzwa, wakamtupa yule maiti.
When people went there, they went to, when they went close to Elisha, I don't know, they were being chased. They threw that dead person there.
Unisikilize mpendwa, yule maiti akagusa mifupa ya Elisha.
Listen to me. When that dead person touched the dead body,
Wana wane, hili jibaba lilikuwa linafufua wafu, akalijua mifupa.
this person used to die. And he touched the body.
Yule maiti akafufuka kwa kuguswa tu na mfupa wa marehemu Elisha.
That dead person came to life. When just touching the bones of the dead person.
Unisikilize mpendwa, kama mifupa ya Elisha ikafufua wafu, wewe uliye mzima utafufua pia.
Listen to me, child of God. If the bones of the dead person, those who are dead in their life can do it.
Kama mifupa ya Elisha ikafufua wafu, hata na wewe utasoma, hata na wewe utamiliki, hata na wewe utakuwa mtu mkuu.
If the bones of Elisha can raise the dead, even you can learn, even you can have, even you can be a big person.
Unahitaji kuwa na matamko ya kiimani katika jina la Bwana Yesu.
You are supposed to have declarations of faith in the name of Jesus.
Simama pale ulipo kwa dakika.
Stand where you are.
Simama kwa dakika moja.
Stand for 1 minute.
Ninazo dakika 20 hapa, lakini nasikia moyoni mwangu kwa dakika hii moja tuachilie mabili sasa.
I have 20 minutes. But I feel in my spirit. I feel in my spirit. 25. I give you 2 minutes.
Hapa tulipo kuna uwepo usio wa kawaida.
Here where you are, start declaring.
Yaani kuna nguvu isiyo ya kawaida hapa.
Start declaring.
Hapa kuna uwepo usio wa kawaida. Thank you, you can go. Hapa kuna uwepo usio wa kawaida. Na achilia hayo matamko sasa. Achilia hayo matamko sasa. Achilia, usiombe kama vile, omba kama Pentekoste. Tunaendelea na somo lakini tunafanyia kazi. Yaite yale unataka kuyaona, yaite yale unayotaka. Hayo ni matamko ya kiimani unaachilia. Ni mbegu unaipanda kwenye ulimwengu wa roho. Yaite mambo mema, yaite mambo mema. Ita upako, ita Mwambie Bwana asante. Shukuru na upokee. Mwambie Bwana asante. Mwambie Bwana asante. Mwambie Bwana asante. Mwambie Bwana asante. Karabashaka. Reketere bosaka. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi yako. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi yako. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi yako. Asante Bwana wa uzima. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Unaweza kuketi pale ulipo sasa. Unazima. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Unaonekana kama unacheza. You are not playing, my friend. Unaonekana kama wewe unapoteza muda. You are not wasting your time. Kuna kitu kimefanyika. Ngaa kwa dakika hizi chache kuna kitu kimefanyika. Kuna watu mtakuwa mashahidi hapa. Mnapokuja tarehe 1 kwenye ibada ya shukrani, mtakuja na ushuhuda uliotokea siku hiyo hiyo. Kwa kuwa Bwana ni Mungu aliye mwaminifu. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Dakika 10 zimebaki na introduce kitu mtakachotembea nacho mpaka Jumapili. Hii ni funguo ya tano. Funguo ya tano inaitwa kuambatana na kuhani wako. Sema kuambatana na kuhani. Kuambatana na kuhani wako au baba wako wa kiroho. Lakini napenda zaidi nitumie neno kuhani kwa sababu kuna watu wana mababa wengi wa kiroho, kwa maana ya wale walioongoza sala ya toba. Lakini baba yako wa kiroho kwa wakati ulionao ni yule anayeyachunga maisha yako. Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. For this case, baba yako wa kiroho ni Lutengano Mwasongela. Nimesahau ile jina lile, lile nimelisahau, ningelisema lenyewe. Huyo ndiyo baba yako wa kiroho. Wangapi wanamfurahia baba yetu wa kiroho? Wangapi wanamfurahia na mama yetu wa kiroho? Huyu baba na mke wake wamebeba ufunguo wa mafanikio yako. Wamebeba ufunguo wa siku. Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. No wonder baba askofu mkuu akaona tunahitaji kuwa na siku ya kuwapongeza wachungaji wetu. Mungu pale, kama unachora kwenye daftari lako, chora hivi. Weka kibox, andika Mungu aliye hai. Alafu chini weka mshale wa kwenda chini. Fanya hivyo kama unaweza. Mungu aliye hai. Sasa huyu Mungu aliye hai anamtafuta mwana Cheyo-B, anamtafuta mwana Tabora, anamtafuta Mtanzania, anamtafuta mtu amtendee mema. Lakini huyu Mungu hawezi kwenda mpaka Cheyo-B akaenda kwenye nyumba ya Mama Priska amtendee mema. Anachofanya huwa anatengeneza madhabahu. Bwana Yesu apewe sifa. Mahali popote ambapo Mungu anataka kuwatendea watu mema, atahakikisha anatengeneza madhabahu au anajenga madhabahu. Lakini hiyo madhabahu anayeijenga sio Mungu, ila ni kuhani ambaye anaupendeza moyo wa Mungu, ndiye anapewa wito na jukumu la kujenga madhabahu. Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo andika baada ya Mungu ule mshale chini hapa, andika kibox, weka madhabahu ya Mungu aliye hai. Kwa hiyo Mungu hawezi kuitembelea Tabora bila madhabahu. Na ndio maana hata shetani hawezi kuwatembelea na kuwatendea watu wake bila madhabahu ya kipepo. Waganga wa kienyeji ni makuhani wa madhabahu za kishetani. Kuna mtu ananielewa? Kwa Mungu alipotaka kuitendea mema Cheyo, kuitendea mema Tabora, alihakikisha anainua madhabahu ya Maranatha. Lakini madhabahu haiwezi kujijenga. Madhabahu huwa inajengwa na mtu, na huyo mtu huwa anachaguliwa na Mungu mwenyewe. Ndiye anaweka mzigo ndani yake, ndipo anamtuma, anamwambia nijengee madhabahu, alafu anamsimika katika ile madhabahu. Kwa baada ya madhabahu ya Mungu aliye hai, chora mstari unaenda chini, weka kibox kingine, andika kuhani wa Mungu aliye hai. Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ndio oda ya kiroho. Mungu aliye hai, madhabahu ya Mungu aliye hai, alafu kuhani wa Mungu aliye hai. Huyu ndiye anayeijenga madhabahu ya Bwana, huyu ndiye anayehudumia madhabahu ya Bwana, na huyu ndiye anakuwa daraja kati ya huyu Mungu aliye hai na yule mwana Cheyo-B ambaye Mungu anataka amtendee mema. Ukitoka hapo kwa kuhani wa Mungu aliye hai, weka tena mshale kwenda chini.
Andika mshirika wa madhabahu. Andika mshirika wa madhabahu. Yule mshirika wa madhabahu ndiye target ya Mungu. Lakini ili Mungu amfikie, anahitaji ambassador, yani balozi. Anahitaji mtu anayependeza moyo wake. Anahitaji mtu anayemuelewa yeye, ili Mungu amfikie mshirika wa madhabahu. Baada ya mshirika wa madhabahu, chora mshale tena kwenda chini, weka kiboksi, andika mambo yahusuyo madhabahu. Hapa ndio kuna uponyaji, hapa ndio kuna baraka kwenye hayo mambo, hapo ndio kuna uzima, hapo ndio kuna kuinuliwa, hapo ndio kuna mema yote unayotaka. Lakini hapo ndani pia kuna kitu kinaitwa maelekezo ya madhabahu. Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Sasa katika mduara huu ama mtiririko huu, the central person ni kuhani wa madhabahu, kwa sababu yeye anacheza kama kiungo mchezeshaji. Yeye anakuwa katikati, yeye ndio anapewa na Mungu vitu vinavyomhusu mshirika wa madhabahu, na yeye ndiye anachukua vitu vya mshirika wa madhabahu anavipeleka kwa Mungu aliye hai, na Mungu akisharidhika navyo anavirudisha kupitia huyu kuhani kwenda kwa mshirika. Kwa hiyo yeye ni bomba la kupitisha baraka zako. Kwa hiyo yeye ni daraja la kupitisha baraka zako. Kuna mtu ananielewa jioni ya leo? Kuna mtu ananielewa jioni ya leo? Baada ya kuelewa mtiririko huu, nilitaka uone hawa watu ni wa maana na wa muhimu kiasi gani. Ndio maana nikakwambia makuhani au kuambatana na kuhani wako ni ufunguo wa kufungulia siri za ufalme wa mbinguni. Nitakueleza kwa siku tatu zilizobaki mambo haya, lakini nataka uelewe kitu kimoja, kwamba hawa watu wana sifa zinazowatambulisha. Naomba nianze na sifa ya kwanza na nitaishia hapo leo. Sifa ya kwanza ya kuhani wa madhabahu, kwa sababu katika huo mtiririko wetu tunamchomoa huyu kuhani wa madhabahu, ndio tunataka tudili naye, kwa sababu yeye ndiye password ya sisi kupokea vitu kutoka kwa Mungu. Sifa za kuhani wa madhabahu ya Mungu aliye hai. Sifa ya kwanza ni mtu aliyechaguliwa na Mungu na kutengwa kimaalum kwa ajili ya kazi takatifu ya ukuhani. Nitarudia. Ni mtu aliyechaguliwa na Mungu na kutengwa kimaalum kwa ajili ya kazi takatifu ya kikuhani. Unapomuona Lutengano Mwasongela yuko hapa kama kuhani wa madhabahu hii, jambo la kwanza kabisa unapaswa kulielewa, hakujiita kwenye ukuhani. Bwana Yesu apewe sifa. Alichaguliwa, na kuchaguliwa huku sio kama kuna wanavyochaguliwa wengine. Hii ni special selection. Hii ni handpicked. Yaani Mungu mwenyewe ananyoosha mkono wake, anamtafuta mtu huko Matema Beach, huko Kyela, huko ndani, anakamata moyo wake. Na kisha kamata moyo wake, inawezekana by the time Mungu anamspoti Lutengano, wakati huo anavuta bangi. Inawezekana by the time anamspoti, wakati huo hana habari na kanisa. Lakini Mungu ameshajua huyu atakuwa kuhani wangu. Kwa Mungu kutokea pale anaanza kumpitisha kwenye experience tofauti tofauti. Na uwe na uhakika kila uzoefu anaopitia huyu kuhani anayeandaliwa una kazi wakati akija kuwa kuhani. Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Na mimi hili nimelithibitisha kwenye maisha yangu. Mungu aliniita siku nyingi sana, lakini sikuwa nataka kuwa mchungaji. Nikiwa O level walikuwa wananiita mchungaji. Mama yangu alikuwa ananiita mchungaji. Nikiwa A level, of course nilikuwa na wachunga wenzangu tangu A level, lakini sikutaka uchungaji kwenye CASFETA. Nikiwa A level, nikapanda level, nikawa kiongozi mkuu wa wilaya, nikawa makamu mwenyekiti wa mkoa Kilimanjaro, nikawa na wachunga wenzangu, nikiwa pia na mwenyekiti wa wilaya ya Hai wa CASFETA. Nikawa na wachunga wenzangu, nikawa nafanya kazi za kichungaji, lakini sitaki uchungaji. Nikasoma, nimemaliza, nimeenda Mzumbe, nilikuwa ndio mchungaji wao, Debora huyu hapa. Walikuwa na issue za kichungaji wananifuata mimi. Unajua mimi ndio mshirika eh? Bwana Yesu apewe sifa. Wakiwa na issue za kichungaji wananifuata mimi. Wakati kuna mwenyekiti wa CASFETA, wakati kuna mtu mwingine, lakini wananifuata mimi. Darasani kwangu, darasa lote walikuwa wananiita mchungaji, lakini sikuwa na mpango. Kuna kipindi mpaka walinipa jina wakaniita mwanafunzi wa day, kwa sababu muda mwingi nilikuwa kwenye huduma kuliko darasani.
Huyu ni mchungaji na ni mwanafunzi wa neno. Yet sikuwa nataka uchungaji. Mpaka nimetoka chuoni nimeingia kazini, watu walikuwa wananiona kama mchungaji. Sikuwa nataka uchungaji. Mchungaji wangu akawa ananiona mimi ni mchungaji, sikuwa nataka uchungaji. Akaamua kumwachia Mungu ashughulike na mimi, na Mungu akashughulika na mimi kweli. Nakumbuka niliandika barua ya kuacha kazi ndani ya masaa 24. Nilikuwa nimeajiriwa na Wamarekani nikiwa nafanya kazi pale Arusha. Walikuwa wananilipa vizuri sana. Nilikuwa na cheo kikubwa nikiwa manager wa program, ambayo program yangu ilikuwa ndio program mama katika shirika. Makao makuu ya ofisi yetu ilikuwa New York, Marekani. Dola zilikuwa zinaingia mfukoni. Mungu akaniweka kwenye 18, akaniambia siku zote hizo nilikuwa nakutafuta, sasa wakati umefika. Niliandika barua ya kuacha kazi ndani ya masaa 24, nikaondoka kwa machozi ofisini, ninarudi kwa mchungaji wangu, namwambia nimesalimu amri, niko tayari sasa. Jamani, amina. Lakini miaka yote hiyo alikuwa ananiandaa. Kwa hiyo usimuone huyu baba hapo ukafikiri ameanza juzi. Maisha yake yote amekuwa akiandaliwa kuja kukuchunga. Kwa hiyo anakufahamu kuliko anavyojifahamu kwenye ulimwengu wa roho. Jamani, amina. Usifikiri ameanza kukufahamu ulipoanza kuwa mshirika. Kwenye ulimwengu wa roho alishapewa kukuchunga wewe kabla hujaja hapa, kwa sababu aliandaliwa kutoka mbali. Jamani, amina. Sasa nimesema ni mtu aliyechaguliwa na Mungu na kutengwa kimaalum kwa ajili ya kazi takatifu ya kikuhani. Kwa hiyo huyu amechaguliwa na Mungu mwenyewe, sio mtoka mbali aliyemchagua, wala sio nyie mliomchagua awe mchungaji. Na ndio maana anaweza kuwa mchungaji popote. Yaani wana Maranatha mkisema cha nini, wengine wanasema tutakipata lini. Anakwenda anakuwa mchungaji mahali pengine, na ile neema iliyo juu yake inaendelea kufanya kazi vile vile. Mnanielewa watu wa Maranatha? Mnanielewa watu wa Mungu? Kwa hiyo ya pili ni kwamba uelewe huyu mtu amepewa kazi maalumu ya kikuhani. Sasa hapa inabidi uelewe kazi ya kikuhani imekaeje. Amepewa kazi maalumu ya kikuhani. Kwa hiyo ni mtu aliyechaguliwa na Mungu na kutengwa. Kutengwa ni kuwekwa wakfu, ni kuwa sanctified, ni kuwa set apart for God alone. Kwa hiyo ametengwa huyo, amewekwa wakfu hata kabla ya kusimikwa na TAG, alishawekwa wakfu na mbingu. Jamani, amina. Sasa kuna mambo nataka uyanoti chini ya hii namba moja, kwa sababu namba moja, sifa ya kwanza ni mtu aliyechaguliwa na Mungu na kutengwa kimaalum kwa ajili ya kazi takatifu ya kikuhani. Sasa chini yake andika A. A, jambo la kufahamu kutokana na hilo ni kwamba mchungaji wako ana aina mbili za utakatifu. Kule kutengwa alikotengwa tulikosema kwenye tafsiri ndio utakatifu wake wa kwanza. Actually ni wa pili. Wa kwanza ulikuwa ni kumpokea Yesu akatakaswa dhambi zake. Wa pili ni ile kutengwa, kitu ambacho mshirika hauna. Hilo naomba ulielewe. Huyu baba, ndio maana Biblia inasema kwamba msiwanene vibaya watumishi wa Mungu, kwa sababu huyu alitakaswa na damu ya Yesu kwa kumkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, kama unavyofanya wewe. Ndio maana tunawaita nyinyi watakatifu. Lakini akaongezewa portion ya pili ya utakatifu. Hii portion ya pili aliwekwa wakfu na mbingu, zilimtakasa kimaalumu kwa ajili ya kazi ya madhabahu. Jamani, amina. Hii hata waimbaji mnaoimba madhabahuni hamna. Hata yeyote anayehudumu katika madhabahu hii hana, anayo Lutengano peke yake. Mngepiga makofi kwa hilo. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ni aina ya pili ya utakatifu alionayo, ndio maana inamfanya kuwa mtu special. Unielewe, mko hapa watu zaidi ya 400 500, lakini mchungaji ni mmoja. Ndio uelewe kwamba mchungaji ni mtu wa namna gani. Jamani, amina. Ingewezekana hapa kungekuwa na wachungaji hata 100 kati ya 400 500, lakini kwa nini mmoja? Na bado TAG inakwambia inahangaika kupata wachungaji. Yaani pamoja na kwamba nchi ni kubwa hii, watu ni wengi, makanisa yanaweza kufunguliwa popote, lakini ukimfuata mzee kutoka mbali leo, moyo wake unaumia. Kuna maeneo hayana wachungaji, anatamani apate watu wa kuwapeleka wakachunge huko, lakini wanakosekana. Kwa hiyo huyu mmoja aliyeitika wito, huyu mmoja aliyetengwa na Mungu kwa ajili yako, ni lazima umshikilie, ni lazima uambatane naye, ni lazima umkubali, ni lazima umpende katika Section amefariki ana zaidi ya mwaka na kitu sasa. Bado hatujapata mchungaji. Hakuna mtu anataka kuchunga kanisa. Yaani kila unayemwambia ana excuse kibao. Kila wengine unakuta amesikia kuna kanisa, anatoka zake Mwanza anakuja akiangalia mazingira ya Kagera, anasema ngoja niende nitarudi, ndio imetoka. Harudi tena. Kwa kuna wachungaji ambao ni wachungaji wa mshahara, tutaona huko mbele. Anakuja anaangalia Maranatha palivyo. Hapa siwaoni mabosi wa TRA, hapa siwaoni wafanyabiashara wakubwa kama wadaa, hapa siwaoni watu wa usalama wa taifa, hapa siwaoni malekchara wa vyuo vikuu. Asiwezi kuchunga, anaondoka. Kwa hiyo kumbe amekuja akitaka watu wazito wayashimishe maisha yake. Lakini kuna wachungaji aina ya Lutengano, kabla wewe hujaamua kwenda kusali CHEYO-B, yeye alikuja hapa akaanza. Jamani, amina. Anakuja anaanza wakati hakuna watu. Ogopa hiyo aina ya watu. Ni watu ambao unapaswa kuishi nao kwa adabu na heshima ya hali ya juu. Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe sana. Usifikiri ilikuwa rahisi sisi kung'oka Dodoma kwenda Kagera. Haikuwa rahisi. Lakini kilichotufanya tung'oke kutoka Dodoma kwenda Kagera ni kwa sababu Bwana alituthibitishia kwamba ana assignment na sisi na watu wa Bukoba. Hicho peke yake kilitosha. Kwamba tutakwenda kule tutapata gari, we don't care. Kwamba kule tutakwenda tutapata pesa, we don't care. We care about the assignment of God. Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Na leo tuko Bukoba tunastawi kwa sababu tulikubali mashauri ya Bwana. Jamani, amina. Kwa hiyo hawa watu wa Mungu, hilo ni jambo la kwanza. Wana utakatifu wa aina mbili. Ndio maana usije ukainua kesi dhidi ya mchungaji wako ukafikiri utafanikiwa. Kesi yake huwa inaamuliwa na Mungu peke yake, kwa sababu kuna aina ya kwanza ya utakatifu ambayo iko level. Wewe unaweza ukamjaji katika hiyo. Ana aina ya pili iko reserve, wewe huijui na huwezi kuigusa. Jamani, amina. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini jambo la pili sasa, andika B, ni kwamba ofisi yake kuu, huyu kuhani aupendezaye moyo wa Mungu ni madhabahu. Sema madhabahu. Hiyo ndio ofisi yake kuu. Yaani hata kama alikuwa mfanyabiashara, alikuwa ameajiriwa kama mimi, vyeti tunavyo, tumevificha. Sio kwamba hatuwezi kuajiriwa, na ni vizuri vile ma first class, ma upper second, manini yapo, lakini tumeficha makabatini. Kwa nini? Kwa sababu ofisi yetu tumeshaipata ni madhabahu ya Bwana. Kwa sisi hapa ndio kila kitu kitatokea hapa. Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Hilo ni jambo la pili unapaswa kuelewa. Jambo la tatu, andika C, wao hawana urithi miongoni mwa wanadamu. Hawa makuhani hawana urithi miongoni mwa wanadamu. Urithi wao ni Bwana. Jamani, amina. Nyie mna urithi katika nchi, lakini huyu baba hana urithi katika nchi. Urithi wake ni Bwana aliyemwita. Bwana akiamua kumpa mali, basi atakuwa na mali. Bwana akiamua kutokumpa mali, hatakuwa na mali. Na unajua namna Mungu anavyowapa watumishi wake mali. Ngoja sasa tusome maandiko. Kitabu cha Yoshua sura ya 14 mstari wake wa 18, amini wa 3, sorry. Yoshua sura ya 14 mstari wake wa 3. Biblia inasema hivi. Yoshua 14:3 anasema, kwa kuwa Musa alikuwa amekwisha kuwapa urithi hizo kabila 12 na nusu ng'ambo ya pili ya Yordani, lakini hakuwapa Walawi urithi wao wote kati yao. Yoshua 18 na mstari wake, Yoshua 18 na mstari wake wa 7, Biblia inasema hivi, kwa maana Walawi hawana fungu kati yenu, kwa kuwa huo ukuhani wa Bwana ndio urithi wao. Tena Gadi na Ruben na hiyo nusu ya kabila ya Manase wamekwisha pata urithi wao ng'ambo ya pili ya Yordani upande wa mashariki, ambao walipewa na Musa mtumishi wa Bwana. Tuendelee kusoma maandiko. Ezekieli 44, Ezekieli 44 na mstari wake wa 28 mpaka 30. Ezekieli 44 mstari wa 28 mpaka ule mstari wa 30. Biblia inasema ya kwamba nao watakuwa na urithi, mimi ni urithi wao. Mungu anasema hayo, mimi ni urithi wao, wala hamtawapa miliki iwayo yote katika Israeli, mimi ni miliki yao. 29 Wataila sadaka ya unga Na sadaka ya dhambi na sadaka ya hatia na kila kitu katika Israeli kilichowekwa wakfu kitakuwa chao. Na kitu cha kwanza cha malimbuko yote ya vitu vyote na kila toleo la kila kitu cha matoleo yenu litakuwa la makuhani. Tena mtampa kuhani sehemu ya kwanza ya unga mbichi ili kukalisha baraka juu ya nyumba yako. Yaani anasema utampa kuhani malimbuko yako, utampa kuhani sadaka zako, utampa kuhani vitu ili kukalisha baraka juu ya nyumba. Nafikiri sasa unaanza kunielewa connection iliyoko kati ya mbingu, mwamini na kuhani. Namna gani mwamini anabarikiwa, zinapita kwa kuhani. Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Sasa huyu amefafanua zaidi. Yeye anasema kwamba hawa hawatarithi katika nchi. Ndio maana hutamwona huyu baba yuko pale mjini amefungua duka kubwa, siku ambayo sio ya ibada amekaa dukani anasema wateja, wateja, wateja njooni. Hutamwona hata sokoni, kwa sababu yeye hana urithi katika nchi. Hizo kafanyeni nyie, mpate zaka mzilete hapa. Hizo biashara kafanyeni nyie, mpate malimbuko mlete hapa. Hizo biashara kafanyeni nyie, mpate sadaka mlete hapa. Yeye atakula kutoka kwenye zaka, atakula kutoka kwenye malimbuko, atakula kutoka kwenye sadaka unayoitoa madhabahuni, kwa sababu ofisi yake ni madhabahu. Kuna mtu ananielewa? Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Tumalizie na Kumbukumbu la Torati sura ya 18 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Kumbukumbu la Torati sura ya 18 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Biblia inasema makuhani wa Lawi, kabila yote ya Lawi, wasiwe na fungu wala urithi pamoja na Israeli. Watakula sadaka za Bwana zifanywazo kwa moto na urithi wake, wala wasiwe na urithi kati ya ndugu zao. Bwana ndiye urithi wao kama alivyowaambia. Na hii itakuwa haki ya makuhani kwa watu hao wasongezao sadaka, ikiwa ni ng'ombe au kondoo, wampe kuhani mkono na mashavu mawili na tumbo, malimbuko ya nafaka zao na divai yako na mafuta yako na manyoya ya kwanza ya kondoo zako umpe. Manyoya ya kondoo, wapendwa, sio takataka. Manyoya ya kondoo ndio inatengenezea hivi vitu. Mnaona hiki? Kwa hiyo ile wool ni bidhaa ya thamani sana. Kwa anasema manyoya ya kwanza ya kondoo zako umpe. Maana yake thamani ya hiyo manyoya umpe huyo kuhani. Mstari wa 5 anasema kwani Bwana Mungu wako amemchagua katika kabila zako zote asimame atumike kwa jina la Bwana, yeye na wanawe milele. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa hapa nataka nigongelee kitu kimoja tuondoke hapa, muda umeisha. Wakristo wengi wana shida sana na mchungaji kula sadaka, na sijaelewa hiyo shida inatokeaga wapi, na maandiko yako wazi. Na ninapozungumza sadaka, nazungumza hata pesa iliyo kwenye akaunti yako mchungaji anapaswa ale. Jamani, amina. Wacha niwaulize hapa, wangapi wanampenda Lutengano? Wangapi wanampenda Lutengano hapa? Tuwe wa kweli kabisa. Shusha mkono. Wangapi kwa mwaka huu? Kwa mwaka huu wamempa